Ukiwa mtenda mabaya we mwenyewe haujijui, ukiwaona.
Sasa umesikia hapa, nakupa mchongo chap chap, sijui umenielewa? Yaani chap chap, kwa sababu hapa kumekucha. Mimi mwenyewe yani usingizi haujanijia kabisa, nawaza hapa kuna eh?
Kwanza tusalimiane, tusalimiane. Mimi na wewe tumelala wote.
Bwana samani bwana.
Ah, na mimi nauliza tu, mimi na wewe tumelala wote, na labda tumelala wote, tumeshinda wote, tumeamka wote, tunaonana sana mimi na wewe.
Yani ujue vitu asubuhi ubongo unapochanganya kuna vitu unasahau.
Mm. Eh,
Shikamoo bwana.
hivyo vitu mnavyotumia hivyo maraba,
Shikamoo. Hivi nilikuwa nimeisha wapi?
natumia vitu vingi sana.
Hmm? Ehe, mambo ya mchongo. Mambo ya mchongo eh.
Mchongo. Mhm.
Mi bwana, jana katika mizunguko yangu pale kijiweni na nini, akaja yule mwanangu Musa. Kuna mwanangu anaitwa Musa, huyo dereva wa magari yale makubwa.
Mm.
Sema kule sasa hivi kaacha kana nilimtaji wake, sasa hivi ana kibajaji.
Mm.
Si umenielewa?
Mm.
Me na ule kule alipokuwa anafanya kazi mwanzo, ile pale kazi ilikuwa ya mkataba, kwa sababu walikuja tu kuwekeza sijui Waarabu wale wa nini.
Mm. Mhm.
Umeona? Kwa hiyo vile vihela alivyovipata kule ndo kanunua bajaji mwenyewe, kaenda kufanya mambo mengine. Sasa anatafuta sehemu ya kuishi. Umenisoma?
Mm.
Kutafuta sehemu ya kuishi, mimi nikamwambia sikiliza mwanangu Musa, we sio tena eti kusema uanze kuishi uishi tena mtaani eti aishi tena Kitunda Mashariki pale itakuwa uongo.
Mm. Ndio,
Pale inabidi atoke kwa sababu familia sipo pale, inabidi achomoke pap aende sehemu nyingine.
ndio,
Umeona? Katika kuniuliza uliza nikamwambia sikiliza, pale mtaani kwangu nyumba ni kubwa, kwanza nyumba kubwa, nyumba nzuri, nyumba imetulia, sheria zake zipo safi kabisa, sio umenielewa?
ndio.
Wapangaji wake wana akili, mwenye nyumba naye ana akili, japo ndo hivyo, lakini tunaelewana. Umesoma?
Tumesema nyumba
Ana akili
japo
japo ndo hivyo. Nisikilize story sasa, mimi sina ndo nakuhadisia.
au yani stori yako naielewa, ila kuna namna umesema mwenye nyumba ana akili japo ndo hivyo.
Ndo hivyo yani, nisikilize, yani ndo hivyo, story inaendelea.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ehe. Ndo mpaka yule bwana namwambia hapa si ndo chumba kipo?
Mm.
Umeona? Nikamwambia hapa nitamleta aje kuangalia chumba, tuelewane. Umesoma? Kwa sababu hapa mi naona kabisa wewe umeamka hapo uelewi, uko mbumba te, yani nikikuangalia tu hivi naona kabisa huyu mzee hana chochote.
Ah.
Na mimi sasa nimelala hivyo hivyo. Yaani mara afu yeye yupo tayari. Yaani unajua mtu hela ipo mfuko wa shati, ndo huyo Musa mwanangu. Hana mambo mengi huyo.
Sawa sawa. Kwanza nikupongeze kwa sababu wewe unaishi kwenye ule mfumo wa kijamaa. Mfumo ulikuwa nao Mwalimu Nyerere. Wewe unaishi kwenye mfumo ule wa kijamaa. Kwa nini nasema unaishi kwenye mfumo wa kijamaa? Unaishi kwenye mfumo wa kijamaa kwa sababu wewe umeamua kuwa balozi namba moja wa hapa unapokaa, kwa sababu mpangaji ndio balozi namba moja wa kwenda kuisemea vizuri, wa kwenda kuinadi nyumba vizuri kwa watu wengine.
Mimi sina.
Nimependa hilo jambo la kwanza, na hilo jambo linanifanya wewe ni kuone mtu mstaarabu mno, na ni jambo zuri. Watu wengi ama wapangaji wengi wangekuwa wanazinadi nyumba zao kwa sera nzuri kama yako, safi, nyumba nyingi zisingekuwa na migogoro, nyumba nyingi zisingekuwa na wapangaji hohe hahe.
Kabisa.
Safi. Mtu unatakiwa kama hivyo, unapoulizwa jambo ama mnapozungumza jambo, unatakiwa uongee kiakinifu. Sawa. Sasa katika mazungumzo yako sijakusikia ukimwambia utaratibu hapa kodi ni miezi 6 mpaka mwaka, hiyo sijasikia ukizungumza. Lakini pia anataka chumba kimoja ama chumba na sebule. Kama chumba kimoja 70,000, chumba na sebule 140,000. Hivyo ndo vitu ambavyo sijakusikia ukizungumza.
Yaani hivyo vitu vinaeleweka, yani mwenyewe anajua, afu ile pale hela si ipo tayari. Yaani yeye mwenyewe yule yupo tayari kwamba bwana hata mwaka analipia, yaani ndo alichonipanga mimi.
Yaani
Kwa hiyo mambo ya bei, ami.
amie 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 aje aone chumba kama wanafanya usafi au aone chumba, mimi mtu wa usafi nitamlipa mwenyewe. Amie Maana kipindi cha sikukuu.
Hasa kitu kingine iko hivi, kwa sababu mimi hapa
Ndio maana nimesema, unajua sasa hivi nimeamua kufanya kitu kimoja kwa sababu si yuko huyu na amenifurahisha na ametengeneza mfumo mzuri kwamba watu wasiokuwa na familia yeye anakuwa organizer wao. Yeye ndo anakuwa anafagia zamu zao, anapiga deki zamu zao, anachukua hizo 5,000 5,000 zao.
Ndio.
Ndio maana nikasema najua wewe unataka uulizie swala la familia, ndio maana mimi sijaliongelea. Awe na mtoto asiwe na mtoto, awe na mke asiwe na mke, awe bachelor asiwe bachelor, muhimu ni kwamba kodi yangu atoe, afate matakwa ya hapa kwamba umeme anakusanya na takataka na sungusungu na usafi na
Yaani mimi sikutaka kusema hivi. Mimi nataka kusema hapa, mimi nikitoka hapa. Mimi leo si ndo zamu yangu pale kijiweni naletewa nanili mbuza ile. Umeona bwana. Kweli mimi nitachukua. Nataka nikienda kuforce kwa sababu mimi sitoka mtaani. Hiyo naenda town juu kwa juu. Nikishaingia juu kwa juu yule mwanangu yeye hapa anapajua. Mimi nishamuelekeza anapajua.
Sawa, mpe maelekezo. Yaani mimi kwanza nataka nizungumze na yeye ana kwa ana, face to face.
Yaani
Unajua sheria ukizungumza muhusika na ukifikishiwa taarifa, mapokeo yanakuwa mawili tofauti.
Ndio.
Kuna jinsi muhusika akizungumza vile kwamba akisema jamani sitaki uchafu, anaonekana kabisa huyu amekataza. Lakini mtu akisema sasa hili linaruhusiwa, anaonekana kabisa limeruhusiwa. Sawa sawa eh? Kwa hiyo wewe mwelekeze aje hapa, tutazungumza jambo litaisha. Hakuna kitakachoshindikanika. Sawa sawa.
Yaani ipo hivi.
Wewe balozi mzuri sana, safi.
Ngoja sasa nikuelekeze. Yaani ipo hivi. Yule atakuja utaonana naye. Ila mimi nataka nionane naye kwanza kwamba akija huku yeye anataka chumba kimoja, wewe umesema 70,000. Ehe. Kwa kama yule lazima atakuwa anachukua hiyo miezi 6. Mimi nataka nichukue changu kabisa juu juu kule ili mimi nikiondoka hivi kurudi hapa jioni au kesho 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 kutwa.
Chako chako.
Yaani mimi nimwambie bwana sikiliza hapa. Sababu mimi pale ndo nimesha seti kila kitu vizuri. Nimwelekeze anipe changu aje huku mmalizane.
Chako kipi? Chako kipi? Chako kipi?
Si dalali.
Sijakuelewa.
Yaani hapa si chumba kipo.
Chumba kipi?
Na mimi si nishamuelekeza mazingira. Kwa mimi nachukua changu juu kwa juu ili
Chako kipi ndo sijaelewa.
si chumba cha 70,000. Yule anataka chumba tu.
We yani yule kuna chumba cha 70,000 ulimuonyesha na unamdai.
Si hapa anakuja.
Hapa dalali yupo.
Ndo mimi yani hicho chumba
We mpangaji hapa dalali yupo.
dalali nani?
Si mie.
Hasa mbona faza unakuwa unielewi? Yaani umeona hicho chumba kilichopo. Si 70,000 umesema?
We ndo uelewi. Yaani iko hivi, mimi utaratibu wangu, mimi vyumba vyangu napangisha mimi, dalali mimi. Kwa ule mwezi mmoja wa kumpa dalali nachukua mimi, miezi 6 nachukua mimi. Hapa kwangu ndo utaratibu huo.
Sawa. Hivyo si ndo utaratibu wako? Lakini sasa hivi mimi si ndo nimemleta mteja. Kwa hiyo sasa mimi si ndo nimemleta yule.
Nini? Nyumba ya nani?
Nyumba yako.
We kwani toka lini umeanza shughuli za udalali? Basi nyumba hii mimi sitaki hao wapangaji, kwa sababu mimi nina utaratibu wangu. Nimekwambia wapangaji wote wanaoingia hapa dalali wao ni mimi.
Sasa wewe umempata wapi? Mimi si ndo nimemleta huyo?
Basi mpeleke unakopajua, mpeleke unakopajua. Hapa sio mahala pake, mpeleke wewe unakopajua, kwa sababu tutakuja kugombana, tutakuja kushindwana. Tafsiri ya kuwa dalali, wewe unakuwa mwangalizi wa yule mtu, lolote likitokea unahusika wewe. Sasa hiyo sitakagi mimi, najiweza, nabebaga lawama mwenyewe. Ndio maana nasemaje, nyumbani kwangu dalali mwenyewe. Kama anatoa kodi ya miezi,
Kwa hiyo mimi inakuwaje mimi kuhusu mimi sasa?
we mpangaji,
Na anayekuja hiyo hela yote yote.
mpangaji yangu au nyumba yako wewe unataka kwa hiyo we una ulisi hapa. Tunakuwa sasa sisi ni partner.
Haiwezi kuwa hivyo bwana.
Ili iwe hivi inatakiwa iweje?
Tugane hela kidogo.
Wewe unahama. Kama leo tu umetaka tuanze kugawana kodi ya watu, kuna siku utasema hii nyumba iuzwe tugawane mapato.
Basi, basi aishe. Basi.
Sasa mambo ya kipumbavu hapo, unakaa kabisa eti asema eti oh, tugawane ila yangu mimi tugawane. Tafuta kazi.